Wataalam wa masuala ya kilimo katika halmashauri ya Kiteto wameingia lawamani kwa madai ya kushindwa kuendeleza pamoja na kutekeleza mradi wa umwagiliaji uliopo kijiji cha Olgira, kata ya Sunya, licha ya mradi huo kuigharimu serikali zaidi ya shilingi milioni 160. Tupate taarifa zaidi.
Mradi huo wa umwagiliaji uliopo kijiji cha Olgira umeigharimu serikali zaidi ya milioni 160, lakini hadi kufikia hivi sasa wataalamu wa masuala ya kilimo wa serikali ndani ya halmashauri ya Kiteto wanaonekana kuutelekeza mradi huu tangu kuzinduliwa kwake mnamo mwezi Novemba 2016 na naibu waziri wa maji Mhandisi Alois Isaac Kamwelwe, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya Kiteto Tamim Kambona ameamua kufanya ziara katika kijiji hiki kuona na kukagua miradi mbalimbali iliyopo katika utekelezaji na makubaliano ya kutekelezwa, na hii ni kauli yake juu ya wataalamu wa halmashauri yake ya Kiteto.
Ni mimi nilitegemea leo ninapokuja hapa sasa nikute kuna mabadiliko, mboga mboga ziko hapa na kila kitu, vitu mazao yako hapa, mambo yako vizuri. Lakini kinyume na hapo nachoona sasa ni kwamba tangu tumezindua hata wataalamu wangu wa kilimo hawajawahi kufika tena hapa. Mpaka leo mkurugenzi nakuja mimi tena hapa nakuta hali iko hivi. Lakini miundombinu iko vizuri na maji pale ndani kwenye tenki yamejaa. Tulitegemea hapa sasa kazi ziwe zimeanza. Sasa nafikiri umefika muda sasa wa kuwachukulia hatua watu wa aina hii ambao wanataka kurudisha nyuma maendeleo ya wananchi wetu.
Mradi masuala ya kilimo watu wamefanya kazi mpaka sasa hivi hajui kinachoendelea. Hiyo tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili, kuna vichuguu viko mle ndani ya shamba ambapo zile drip zimefungwa hazijafika mwisho kwa kuwa kuna tatizo la vichuguu. Sasa tunashindwa kuelewa, lakini tulivyojaribu kuongea na msimamizi wa muda huo akasema tena kuongea na wasimamizi wakuu kuja kufanya utaratibu.
Hata hivyo, usimamizi na ufuatiliaji ambao mkurugenzi Kambona ameutaja kuwa usiothabiti katika utekelezaji wa miradi unaofanywa na wataalamu katika wilaya hii ya Kiteto inaonyesha kucheleweshwa pia ujenzi wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu pamoja na vyoo, jambo linalopelekea baadhi ya wanafunzi katika shule kuwepo katika hatari ya kupatwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na ukosefu wa matundu ya vyoo kama ambavyo shule hii ya Kijungu inavyokabiliwa na tatizo hilo.
Kama jinsi mnavyoona, of course tuna zaidi ya watoto 400, lakini matundu ya vyoo tuliyokuwa nayo hayazidi hata 10 hayafiki. Tulikuwa tuna matundu kama 8 tu ya vyoo ambayo vinatumika kwa wanafunzi.
Kutoka hapa wilayani Kiteto katika kata ya Sunya, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.